Tuko hapa leo kwa ajili ya mafunzo ya kutoa dawa za minyoo albendazole kwa watoto kuanzia umri wa miaka 5 na kuendelea, kwa wale ambao wako katika shule zetu. Mafunzo haya yanatuwezesha kugawa dawa hizo kwa utaratibu mzuri. Tunashukuru sana kwa serikali kuweza kuongeza juhudi katika kutokomeza magonjwa haya ambayo hayaambukizi. Ni jambo jema na tunaomba waendelee kufanya hivi ili kuwa na kizazi chenye nguvu, chenye afya, tukiwa na imani kwamba basi taifa hili likiwa na watoto wenye afya basi litakuwa na afya.
Nashukuru kwa mafunzo ya leo kwa sababu yameniwezesha kwenda kuwapa dawa watoto wangu, yani wanafunzi katika shule yangu. Nitahakikisha wanafunzi wangu wote wanakunywa dawa ili asiwepo hata mmoja ambaye hatakunywa, ili maambukizi ya magonjwa ambayo hayajapewa kipaumbele kama minyoo yaweze kutokomea katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini mafunzo haya tumeona kwamba yanatakiwa watoto kuanzia miaka 5 na kuendelea bila kuangalia urefu wao au kuangalia umri, wote wanatakiwa kunywa kidonge kimoja. Kwa hiyo niwaombe wazazi wajitahidi kuhakikisha watoto wao wanakuja shuleni, wasiwe watoro, waweze kunywa dawa. Lakini tunavyojua kwamba tupo katika mwezi wa Kwaresma, tunajua wengine wanaweza kuwa wamefunga, lakini hiyo dawa haitaleta madhara katika mfungo wetu wa mwezi huu wa Kwaresma. Kwa hiyo tunaomba wazazi pamoja na walimu katika vituo mbalimbali vya kazi tupeane ushirikiano ili zoezi hili liwe rahisi na tuweze kulimaliza kwa ufanisi mkubwa.
Leo tuko katika mwendelezo wa zoezi letu la kutoa mafunzo, na leo tulikuwa tunatoa mafunzo kwa walimu wa shule zetu za msingi za Tanga Jiji kwa ajili ya kwenda kuwapa dawa watoto wa shule za msingi kesho. Kama nilivyokuwa nimesisitiza jana, bado nasisitiza tena, nilikuwa naomba wananchi na wakazi wa Tanga Jiji kuhakikisha wanahakikisha kabisa watoto wanawatuma na wanahakikisha watoto wao wakifika shuleni waombe kunywa dawa hizo, kwa sababu dawa hizi zinatolewa bure kabisa, na faida kubwa za dawa hizi ni kuwakinga watoto kuwa na afya njema ambayo inaweza ikamsaidia mtoto kuweza kufanya vizuri zaidi darasani. Lakini faida nyingine ni kuhakikisha kabisa maambukizi ya magonjwa ya minyoo yanatokomezwa kabisa kama serikali yetu inavyotaka kuhakikisha wananchi wake wote wawe na afya njema na afya iwe bora. Vile vile ningechukua nafasi hii kushukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sapoti kubwa anayotupa kutuwezesha kuhakikisha kabisa wananchi wanapata dawa. Lakini pia nishukuru mkurugenzi wangu wa jiji la Tanga kwa kulisimamia hili zoezi na kutupa ushirikiano mkubwa na kuhakikisha hizi watoto wetu wanakunywa dawa na kutatua shida ambazo zinatukabili. Lakini pia nisimsahau mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na yeye amekuwa ni mmoja wa washiriki wakubwa na yuko mbele zaidi kuhakikisha kabisa zoezi letu linaenda vizuri. Kwa ujumla, naomba wakazi wa Tanga kwa kushirikiana tuhakikishe watoto wetu wanakunywa dawa ili kutokomeza magonjwa yaliyokuwa yapewe kipaumbele katika jiji letu la Tanga, kama tulivyoweza kutokomeza maambukizi ya magonjwa ya minyoo ya tumbo, mabusha na matende kwa watu wazima.